Ramadhan shahru lmusabaqati walmunafasati, Ramadhan ni mwezi wa mashindano, kushindana katika khair, na yule mshindi ndiyo mwenye jaiza ile iliyokuwa kubwa, zawadi iliyokuwa kubwa. Raghima anfun rajulun adraka ramadhana falam yughfar lahu, hakika ameangukia pua yule ambaye Ramadhani imefika haikuwa ni sababu yeye kusamehewa, kwa sababu kila kitu kimepesishiwa. Walillahi utaqau minan nar, na Mwenyezi Mungu anawaacha huru na moto. Wadhalika kulla laila, kila usiku tangia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Masala ya kusema kumi la kwanza ni rehma, kumi la pili ni maghfira, kumi la tatu ni itku minan nar, si sahihi. Tangu tarehe 1 ni rahma, tangu tarehe 1 ni maghfira, tangu tarehe 1 ni itku minan nar. Vyote vitatu vinaendana kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Namba 1 katika hilo, Ramadhanu shahrul musabaka, Ramadhani ni mwezi wa kushindana, almusabaqatu waljiddiya, kushindana na juhudi katika ibada. Ni Ramadhani inapokuja ndugu zangu, iwe una taratibu katika swala, una taratibu katika kufuturisha, una taratibu katika kulisha, katika sadaka na vitu vingi, inatakikana uwe na utaratibu wako. Sabaka almufridun, wamefaulu almufridun. Hao mufriduna ni watu gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, adhakiruna Allaha kathira wadhakirat, hawa waliofaulu na kutangulia katika rehema ni wale ambaye walikuwa wanazidisha sana kumtaja Allah, wanashindana sabaka baada ya kushindana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ibada za musimu ni za kushindana. Huyu akifuturisha moja, wewe ufuturisha wawili, yule anafuturisha watatu, wewe wanne. Iwe ni mashindano, ili Ramadhani ikiisha, halas, mambo yamekwenda vizuri. Sio tena Ramadhani inaisha inakuacha kama ilivyokukuta. La, wallahi si hivyo. Thania, nukta ya pili, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tarbiyatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea, alikuwa rasuli yurakiz fi izkai ruhi tanafus, alikuwa Mtume anawalea masahaba katika kule kushindana katika mambo ya kheri, fil amali, katika matendo, allati yaudu nafuha ala almar'i fi dunya wal akhirah. Alikuwa anawafundisha na kuwaelekeza masahaba jinsi gani washindane katika mambo ambaye na matendo ambaye manufaa yake yanarudi kwa mtu hapa duniani na kesho akhira. Na katika kushindana katika amali, ukiwa na chochote toa, imalisha mtu au mpe chochote. Ndio ndani ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani ukisikia kuna wagonjwa usirudi nyuma, fulani anaumwa, fanya juhudi ukamwone. Ni amali zako ndizo unazokusanya, si saumu peke yake. Wallahi, tuache zile fikra za kwamba sasa ndio tunaandaa jezi, sasa ndio tunaandaa Ramadhani Cup. Hujaelewa nini maana ya Ramadhani. Hivi Waislamu tutaishi maisha haya mpaka lini? Badala tushindane katika khair, tunashindana kwenye mipira. Unaacha amali za wewe kwenda katika janna. Falinatanafasu fil ibadat wa taati, tujitahidi kupambana na kushindana katika taa na katika nini na katika ibada mbalimbali. Wallahi usikubali kablia na baadia ndani ya Ramadhani zinalipwa malipo yake yanakaribia faradhi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rehma za Allah zimwendee asema, as-sabiquna fi dunya ila al-khairat humu sabiquna yawm al-qiyamati ila jannat, wenye kushindana duniani katika mambo ya kheri ndio wale ambao watashindana kuingia peponi siku ya